Jambo na karibu mtazamaji wa SK Online TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa hapa SK Online TV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua soko jipya la Mwanakwerekwe lenye ghorofa mbili wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni mwendelezo wa mafanikio ya miaka 4 ya uongozi wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake. Sambamba na hayo, amezitaka mamlaka zinazohusika na soko la Mwanakwerekwe kutoa tozo ushuru mkubwa wafanyabiashara wa eneo hilo.
Lakini vile vile swala la kodi, naagiza hapa kwamba kitakachopangwa wajasiriamali kulipa humu basi kiwe na utaratibu maalum. Kwanza kihimilike, wasipangiwe kodi kubwa au gharama kubwa za ulipaji. Wapangiwe viwango watakavyoweza kuvilipa, viwango vidogo. Maana pesa zilizoingia hapa si kwamba vile tunahitaji na sisi tupate mapesa mengi tukalipe, pesa za walipa kodi zetu wenyewe. Hatuna haja ya kwenda kumlipa yoyote, pesa za serikali. Kwa hivyo wafanyabiashara hawa wapangiwe viwango vidogo ili waweze kumudu kuvilipa viwango hivi.
Akitoa takwimu ya ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Ndugu Isa Mahfuz Haji.
Mheshimiwa Rais, ujenzi halisi, gharama halisi ya ujenzi huu kwa mujibu wa mkataba ni shilingi bilioni 35 milioni 807 laki 9 84 275. Serikali imeshalipa fedha zote hizo kwa mkandarasi kutokana na mapato yake. Serikali imeshalipa fedha zote kwa mkandarasi na serikali imelipa fedha hizi kwa mapato yake ya ndani, hakuna fedha hata moja kutoka nje ya nchi.
Nao baadhi ya viongozi mbalimbali wakitoa pongezi kwa Dr. Mwinyi kwa kuweza kufungua soko la kimataifa la Mwanakwerekwe ikiwa ni moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa SK Online TV, usisahau kutufuatilia YouTube channel yetu ya SK Online TV, pia kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata notifications zetu mpya tunapokutumia. Asante na kwaheri.